Sodakta kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Niko hapa Mavueni kabisa kuhakikisha kwamba hakuna update yoyote ambayo inaweza kupita kutokea pande za Mavueni, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, moja kwa moja ukiangalia hiyo video yako hapo ni baadhi ya washirika tu, wakati tumeshamaliza ibada na baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero. Sasa hapo ni baadhi ya watu wanaweza kutoka kuelekea upande wa nje, au sio bwana? Lakini pia vile vile mtu wa Mungu, pindi tu kama unavyoweza kuangalia hao watu wanavyoweza kuondoka kuelekea upande wa nje, kuna wengine pia nje ambao walikuwa wameshatoka, lakini kazi ambao wanaifanya hapo ni kuchukua mchanga, ni kuchukua ule mchanga ambao unapatikana hapo Mavueni kwenda nao kwa huko mahali wao wenyewe wanajua, unaona bwana. Lakini pia vile vile kumbuka kwamba hichi sio kisa cha kwanza, hichi kimekuwa ni kisa kama cha pili hivi, yani imekuwa ni kama mazoea hivi kwa washirika wa Pastor Ezekiel Odero, kwa washirika wa hapo Mavueni. Once tu wakishamaliza ibada, kuna wale ambao wanaenda na njia zao, kuna wale ambao wanaenda na shughuli zao, lakini pia vile vile kuna wale wengine wanaweza kupitia kwa ajili ya kuchukua mchanga kidogo, kwa ajili ya kuweza kuchukua mawe kidogo, ili kwenda nao huko kwenye manyumba yao, ama kwenda majumbani kwao, ama kwenda nao kule mahali wanapotoka. Sasa huu mchanga umekuwa unasaidia sana watu wengi, especially pia hata wale ambao wanachukuaga mawe, huwa inayosaidia sana kwenye swala zima la kusuluhisha land, kusuluhisha yale matatizo ambayo yanatokana na mashamba. Once ukichukua huu mchanga ukienda nao kule mahali kuna shamba lako, ukiuweka kule, ukiunenea maneno, unaweza kukusaidia. Ni shuhuda ambazo tumeweza tu kuzipata sana mara kibao, na hata pia vile vile kuna baadhi ya mashuhuda, kuna baadhi ambao wameweza kuchukua huu mchanga hapa na umeenda ukawafanyia kazi. Yani huu mchanga hauna tofauti na maji, huu mchanga hauna tofauti na ile meza ya Bwana ambayo unapewa hapa, ama ile living water, ama kile kitambaa, au sio bwana? Watu kama vile unavyoweza kuona hapo wanachukua mchanga na unaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, au sio bwana? Sasa hilo ndio tukio ambalo tumeweza kulishika kwa sasa hivi kutokea hapa Mavueni. Mimi wako Bibo Official 6, endelea kukaa hapo hapo, endelea kunipa support, endelea kusubscribe ili tuweze kupeleka injili kimataifa. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, live from Mavueni, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Bibo Official 6. I'm out and God bless you and take